Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kumbuka kujiunga na sisi kila siku kupitia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania ili kutazama namna gani magazeti ya Tanzania yameandika katika kurasa zake za mbele. Leo ninalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau ninalo pia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Haya ndiyo magazeti ambayo niko nayo mezani siku hii ya leo. Tutakwenda kutazama habari gani zimepewa kipaumbele katika magazeti haya, na tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Leo habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusiana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana jijini Dodoma katika ukumbi wa Bunge. Karibu magazeti yote habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusiana na jambo hilo, imetofautiana namna gani tu linawakilishwa. Habari Leo lenyewe, gwiji la habari Tanzania, limeandika mwendo ni ule ule, Rais Samia awatoa hofu wanaodhani nchi itarudi nyuma, asema hatavumilia wazembe, wabadhirifu wala rushwa. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kicheko watumishi wa umma ATCL, wahandisi wa maji pressure. Habari hii ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele leo April 23 mwaka 2021 ni Rais Samia kukutana na viongozi wa siasa. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuligeukie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika mwendo ni ule ule, Rais Samia hahutubia bunge dakika 92, asisitiza anaweza, anajiamini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4, ambapo undani wa yale ambayo Rais Samia ameyazungumza utakwenda kuyapata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa uchache Nipashe limegusia hapa mambo mbalimbali yaliyogusiwa katika hotuba hiyo ni mishahara juu, madaraja kupanda, kukutana na vyama vya siasa, bunge ruksa kuikosoa serikali, kukuza usawa wa kijinsia na uteuzi zaidi wa wanawake, ATCL kulelewa kimkakati, kulitua mzigo wa deni, wahandisi wa maji mikoani kufumuliwa, ushirikiano wa kimataifa kuboreshwa, vitambulisho vya machinga kuja kivingine, uwezi wabadhirifu kushughulikiwa, mashirika ya umma kujiendesha kwa tija, korona kila mtu ajilinde, wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya wasakwa, sekta muhimu kiuchumi. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yameguswa na hotuba ya Rais Samia ambayo kwa undani zaidi unapata katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari picha katika gazeti ya Nipashe ikionyesha wakazi mbalimbali wakiwa wamekaa katika maeneo yale maarufu kama vibanda umiza wakifuatilia hotuba ya Rais Samia. Lakini pia ipo picha ya Rais Samia akiwa bungeni pamoja na spika wa bunge huyu Job Ndugai. Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Sasa tugeukie gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele ni mwendo ni ule ule, Rais Samia atoa mwelekeo mpya huku akiwaonya watendaji, ashtukia ufisadi kwenye taasisi za umma, wawekezaji kusuasua, akerwa na mitandao, asisitiza ukosoaji bungeni uwe wa heshima. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 27. Machache yaliyoguswa katika gazeti la Mwananchi ni watumishi. Rais Samia ameahidi kuangalia mishahara ya wafanyakazi pamoja na kupandisha madaraja. ATCL, serikali itasaidia kupunguza mzigo wa madeni, lakini itafanya mabadiliko makubwa ya uongozi. Maji, wahandisi wa maji nchini kitanzini baada ya Samia kutangaza atafanya mabadiliko makubwa. Na Miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele pia katika gazeti hili ni ripoti ya CAG yaendelea kufyeka vigogo wa halmashauri nchini kila kukicha. Habari hii ni katika ukurasa wa 25. Lakini habari picha inaonyesha Rais Samia akiingia katika ukumbi wa bunge na wabunge mbalimbali wakiwa wanasimama kusubiri hotuba yake. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi ni siasa zinarudi, Samia afungua milango ya kurejea tena kwa siasa, kukutana na vyama. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini Mwananchi pia limeandika ni uamuzi, miongozo imara inaanza na katiba. Habari hii ni katika ukurasa wa 8. Utambuzi wa askari waliomshambulia mwandishi wa Mwananchi Zanzibar waanza. Habari hii ni katika ukurasa wa 5. Mukama alivyoondoka na vua gamba CCM. Habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Aprili 23 Ijumaa ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Gazeti la Uhuru kama yalivyo magazeti mengine imeandika Rais Samia awaonye mafisadi, amesema serikali yake haitafumbia macho walioanza kujitokeza, kufanya mabadiliko makubwa ya wahandisi wa maji katika mikoa, kuzingatia maslahi ya watumishi na upandishwaji wa vyeo, mishahara. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Ajira kumwagwa, elimu, afya na polisi. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika wadau wajipanga kuongeza thamani ya mchele wa Tanzania. Habari hii ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lakini pamoja na habari hiyo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ni shilingi bilioni 2 zatumika kupeleka umeme Bukoba vijijini. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti jingine nililonalo siku hii ya leo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa kipaumbele ni saa 1:32 nzito, hotuba ya Rais Samia bungeni. Yameandikwa hapa mambo machache yaliyoguswa na hotuba hiyo: uzushi kifo cha Magufuli, demokrasia, kukutana na viongozi wa kisiasa, watumishi wa umma, kodi zisizokuwa na utulivu, vibali vya wageni, usafiri wa anga ATCL, bunge kuhusu wenye mashaka na yeye, vitambulisho vya wajasiriamali, maslahi ya watumishi, mwelekeo wa awamu ya 6. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yameguswa na kwa undani wake yanapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia Rais Samia, tuingie kwenye ramani ya wacheza soka. Habari hii ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi. Jamvi la Habari, gazeti lako la kila siku lenyewe limeandika ni nderemo na vifijo, rais akihutubia bunge, ni mwendo ule ule, awanyoshia kidole waliodhani kuondoka kwa hayati Dr. Magufuli mambo yatabadilika, awaambia wanachafua taswira ya Tanzania katika mitandao ya kijamii, watatafutwa na watapatikana. Wafanyakazi wapata neno la tumaini kwa kushindwa kupandishwa vyeo na mishahara, lakini awataka wachape kazi, waache vitendo vya rushwa na uvivu. Shirika la ndege la Tanzania ATCL yadaiwa kupata nafuu ya madeni na tozo ili kuliondolea mzigo. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limepambwa na picha ya Rais Samia pamoja na viongozi mbalimbali wakiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi ndivyo magazeti ya habari yalivyoandika siku hii ya leo. Sasa tugeukie magazeti ya michezo. Habari gani zilizopewa kipaumbele? Mwanaspoti ninalo mikononi mwangu, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ambayo imepewa kipaumbele ni Gomes vs Nabi. Hapa zimeonyeshwa takwimu mbalimbali za michezo kati ya Simba na Yanga, huku imeandikwa kazi ipo. Gazeti hili limepambwa na picha ya makocha hawa wawili. Lakini Saido aitaja Simba. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti pia limeandika ligi kuu kesho Tanzania bara ni Gwambe na vs Simba. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Saa 10 kamili mchezo huu utapigwa pale Mwanza. Lakini Chama Luis mpango mzima, mabao 18 asisti 9. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Yanga Tambwe kimeeleweka. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Kimataifa limeandika Arsenal majanga, Lacazette over out.
Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ya gazeti ya Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Na kufika hapo tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Aprili 23 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua siku hii ya leo. Usikose kuungana nasi wakati mwingine, lakini kikubwa bonyeza like, pia bonyeza subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa za matukio mbalimbali ambayo yanawekwa hapa kupitia Toka Zamani TV. Asante kwa sasa. Pia usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Jina ni Toka Zamani TV.